Tuangazie majirani zao pale Kakamega ambako viongozi wa muungano wa madaktari katika kaunti ya Kakamega wametangaza kusitisha mgomo ambao ungeanzishwa kutoka tarehe 10 mwezi huu. Hii ni baada ya mazungumzo yao na uongozi wa kaunti kufanikishwa, huku gavana Fernandes Barasa akitangaza kuboresha maslahi ya madaktari pamoja na kuwapandisha vyeo wale wanaostahili. Kusitishwa kwa mgomo huo, katibu wa chama hicho Sunday Charo amedokeza kwamba kufurahishwa na juhudi za kaunti, huku akiwataka madaktari kuendelea kuwahudumia wakazi wa kaunti hiyo.
Karibu Bwana SG. We have addressed quite a number of issues which were part of their petition. And the first issue was non-remittance of statutory and other deductions. This issue has been outstanding, but I want to confirm that we have actually remitted the outstanding statutory deductions, and the union officials have confirmed the same today.
Leo hii majadiliano yetu ambayo yameongozwa na Mheshimiwa Bwana Gavana yameweza kuzaa matunda, na katika vipengele vyote ambavyo tulikuwa navyo tumeweza kuona ya kwamba vimeweza kutekelezwa, na kipengele kimoja ambacho kimesalia tumeweza kuwa na mkataba ambao tutafuatilizia kuhakikisha kwamba swala hili litatekelezwa. Ningelipenda kuambia madaktari wangu ule mgomo ambao ungeanza tarehe 10 mwezi huu wa Disemba hautakuwepo. Tutaendelea kufanya kazi